Talk na hiyo kuvibe na wasee, na nikaona pia wasee wangu wana move on. Naona majamaa siku hizi nini nini wako na madenge huko. Na mimi nikakumbuka kuna dem nimespot. You see?
Yeah.
Naona sama nikasema na mimi hamniachi.
Haupitwi.
Nyi kwa nini mnaona mimi sioi? Kwani ni mimi ndo nimekosa? Ni juu sina ganji kwa sherehe. You see? But even if aungenitoa kwa sherehe, but in as much hata kama life ilikuwa ngumu, but I used to try so hard to make things work in the house. Tulikuwa tunajaribu sisi wote. Unaona? Hakuna mse alikuwa analegeza. You see, if kama kuna opportunity ya kutafuta job ama ya kupiga job, hakuna kwa nyumba, there is nothing in the house totally. Ni wewe na yeye na mtoto na kama at least tu kadogo tu mnalalia and gas and all that. So life ikaanza kunifinya to an extent whereby there is nothing that I could do about it. And you cannot say it was the will of misunderstanding ilianza kutoka hapo. Siku hizi nimeanza kuside na wazazi, nasikiza mama sana, nasikiza dad sana, nasikiza watu wa kwetu sana. You see, yeah, nimebadilika. You see, you see such kind of stories and all that. But now at the end of the day, what mimi nilitoka job. Nikapata ametoka.
Amebeba kila kitu.
No, hatukuwa na Okay, vitu zenye zilikuwa zenye za maana hiyo time, yeah.
As in vitu zake. As in alibeba manguo.
Yeah. Yeah, alibeba vitu zenye zilikuwa kwa nyumba.
Zile.
Alibeba. Mi nilibakia tu hapo na kama dress kadogo.
Welcome to today's episode of Bare Talk. You know, it is always about to tell to inspire. So, you see, our guest for today is not new on the show. He was here like a month back, and there was now that point where he didn't, was not able to clarify, perhaps because of time and everything. So we are here to speak about a relationship whereby you feel you are trying, you feel you are doing good, you are doing okay, but now your partner feels that what you're doing is not good enough. I want us to listen to this story tuweze kuelewa how things transpired, na karibu sana. Hello, you good?
Hi, I'm good.
Okay, I'm also fine. My name is Mercy.
Okay. Yes.
Huwa anaweza sikiza stories za watu because people are going through a lot.
Sure.
And through your story inaweza funza mtu mahali because we hatuwezi ati overlook the fact that young men wanna go through some things, ikikuja ni relationship, ikikuja ni job. So you are not new on the show, but ningetaka ukumbushe watu who you are kabla tuendelee.
Okay.
Yeah.
Aha. I go by the name Everest. And yenye najulikana nayo pia sana ni Ochi. Ndo jina yenye wasee hunitambua nayo.
Okay.
Then also I've been into Thika for a long time. Let me say around now 10 years.
10 years.
10 years I've been into Thika.
Okay.
Yeah, so na nakushukuru sana pia siku ya leo. At least tumeorganize time and I just know that it's going to be well.
Yeah.
Show itakuwa fiti.
Kabisa.
And people are going to learn more from this show. And I just know that it's going to be a perfect talk.
Okay.
Sure.
So you were here on the show. Maybe I'll pin for them the video, the previous video, so that they can get even kujua the other part.
Okay. Okay. Sure.
But we left it at some point where you have part of your story, you saying that you were in a relationship yenye it wasn't as easy or rather haikukupeleka venye maybe ulitarajia. So what really happened? How was it? You can take us through.
Okay. How am I going to say about it? Because yeah.
I remember meeting this lady. Nilikuwa nikifanyanga job fulani. Hiyo time nilikuwa nafanya job ya car wash. Nilikuwa pale Phase 13 hapa tu within Thika. And hiyo time bado nilikuwa na ujana most. And ile I can also bado naweza isema nilikuwa na led na mambo na mapeer pressure. You see, whereby unapata beshti yako mahali ameoa and like you feel like you are also a man. Na kuna kale ka peer ka pressure kinakwambia, "Buda, hadi wewe bado unaweza jichagulia kamoja. To this you can also give it a try." But it is in that point whereby huyo dem nilipatana naye kwa anafanya job fulani. So na nikipatana na udem na mi nilikuwa na advertise job fulani, hiyo tu job ya car wash. So the first time I saw her, nikaenda nikamwambia, "Hi, mambo, poa sana, naitwa so and so and kuna job na advertise." Kaniambia, "Ni job gani?" Na nilikuwa na tu zile tu cards za kuonyesha msee unafanya job fulani, mahali iko and all that. So I did that for the first time and I walked away. I had no intention of anything. But hiyo time hapo nyuma before hata sasa nipatana na udem, hii Phase 13 nilikuwa nimekaa for long, for around 6 months and all that. Then bado hiyo life yangu ya Phase 13 nikiwa hapo hivo, nilikuwa tu yule mtu msee young, let me talk about that, energetic, trying to look for a better pastor. You see, ni msee unaona, mi nilikuwa nimejituma tu msee tu wa kupiga hustle tu mtaani tu, hiyo venye ni wasee wanajituma hivyo, you see. And nikapata na mabeshti wengi baadhi ya kina Pato. There is another friend called there Pato. Yeah, nilikuwa na magafu hiyo area, you see. Akina msee bado alikuwa anaitwa Silent and all that. Na bado nilikuwa hapo Phase 13 ndo nilikuwa na a lot of influence na majamaa. Unaona, unajua saa pale ukosha watu gari, uko na influence ya majamaa wengi nini.
You're meeting different kind of
Different kind of majamaa hapo hivo nini. So kuna kale tu ka peer pressure bado unasikia tu, by mse wako ama boy wako alipata mchumba, na pia unataka kukua katika hiyo shoe. You also feel that you are also strong enough that now you can also have your own family. So I can't actually say that it was wrong for me to get into that relationship. But pia as a man, you give it a try. Atusemange ati wewe bado ni mdogo, kwani utashinda hapo? No, unasemanga hapana. If you feel it, you feel it. And if you feel you can do it, then you give it a try. Hii mambo na kusema najipanga, najipanga, kwani itakuwaje? Utajipanga mpaka lini? So na hiyo pia pressure, na hiyo group talk, na hiyo kuvibe na wasee, na nikaona pia wasee wangu wana move on. Naona majamaa, siku hizi nini nini, wako na madenge huko. Na mimi nikakumbuka kulikuwa na dem nimespot. You see? Naona sama Nikasema na mimi hamniachi.
Haupitwi.
Nyi kwa nini mnaona mimi sioi? Kwani ni mimi ndo nimekosa? Ni juu sina ganji? Ambia hapana, hii ni bangi. So si me I went back. Na mimi nikienda kwa dem, nilikuwa na gari fulani hiyo time nikiosha gari, kuna kabeshte yangu alikuwa anapenda kuniachia gari. And I think you know that guy. And if you don't know him, utakuja kumjua.
Nitakuja kumjua.
Huyu msee anaitwa Tom. Ni msee best yangu kabisa. And that time alikuwa na Kamazda KCU, sijui kama sasa ame upgrade, but alikuwa na Kamazda KCU Demio ya white. KCP actually. Yeah, so alikuwa anakuja ananiachia hiyo gari na like nilikuwa namfanyanga job poa. Mi job ya car wash, nimekaa kwa industry ya kuosha magari for a very long time. And I thank God because it is through hiyo mambo na kuosha watu magari, I also came to be a perfect driver. And now naona career yangu, most of it, in fact, through that car wash sasa niko na license na napiga nao job, bado nimefungua base yangu, so you see. Yeah, so si kudharau hiyo place, imenipeleka mahali and I really appreciate that. So hapo ndo nilipatana na Ruth. Sasa tukikuja sasa kwa history ya Ruth. Yeah, so tukipatana na Ruth hapo, nikirudi second time, naona kasichana hapo keupe, kamacho kakubwa kidogo. So, you know, Ruth, she was also very hairy and all that. She was very beautiful. Unaona, mi napenda the fact that even if something had cut out itself some other times back, but now hiyo time alikuwa poa. Hata bado wale wanakuwa poa. She's a very beautiful girl.
Alikuwa anajielewa. Dem pia alikuwa hardworking. That's the hiyo ni kitu yenye najua ndani yake. Ni dem hujituma. Ruth si dem ya kukaa kejani. Ni mtu wa kutoka, ni mtu wa kwenda kuangalia chapaa. So I met Ruth there and we didn't talk too much. Yeah, hivyo tu tuli vibe tu kidogo, we became friends. And we get to know each other for a long time kidogo ya miezi 2. And now the next month, you see, everything was in and all that. Naona? So we didn't have that courtship of knowing each other better. Sijui kama unapata point yangu. Unaona ile sasa unakaa na dem for even 4 to 3 months or even one year.
Yes, I get the point. Unamjua na yeye.
No, that time I think hii syllabus hii syllabus tulikimbiza sana.
Talking stage.
Unaona?
Yeah.
But pia nilikuwa na reason ya kukimbiza hii syllabus sana because naona, you see, unaona dem ni msupu. Dem ni mweupe. Dem unaona huyu dem ameweza. So why waste time? So pia sisi na maboys wako hapo pia.
Na maboys pia wako na wao, wewe ndo hauna.
You see? Lakini ile challenge yenye bado nilikuwa nasema hapana, mimi tu napiga hata pa Juba pa car wash. Na huyu dem ako tu hapa hivi. And nani dem nasikia tu roho yangu tu ni aje. Unajua hiyo time bado nilikuwa na I'm moving with the ideas of majority, not by myself. No, and then pia nataka kuonyesha majamaa bado I can also have a very beautiful wife. I can also have something that I can also appreciate for myself, you see? Ili tu mwanaume pia unataka kujipiga kifua. Nakwambia the kitu yenye mwanaume ukitaka kujipiga kifua fiti na mambo zingine and all that, but if you can have that or that two woman, sasa unasema sasa umeoa. Kuna ka pride fulani ungianga msee. Hiyo kusema nimeoa. So you also want to be counted as one of those people who have wamepata mchumba.
Yes.
So we found ourselves there and we got married. I can't say actually we got married, but let me talk of Kamustay. Juu hatuku blend sana na huyu dem ndo tujuane.
Cohabiting.
And then sikuenda pia kwa wazazi wake hiyo time. But mimi nilimpeleka home. Yeah, but even though tulioana kwa hiyo season, but there was a lot of struggle.
Okay.
See, a lot of struggle whereby getting married when still in your early age, and also getting married when you have nothing at hand. You see?
Except mapenzi.
Sasa ni mapenzi tu iko tu hapo tu. Ni mapenzi tu iko tu kwa hiyo keja. So hapo ndo bado msee anakujanga kujua maybe I got married because maybe you just wanted to satisfy your flesh and all that, or ulioa kwa sababu unataka kufurahisha marafiki, ama ulioa kwa sababu watu wanaoa. But actually you didn't understand yourself as why you want to get married. Yeah, so to me I cannot actually say that nilijielewa zaidi na nikaamua nataka kusettle na ndoa. But nikiangalia story yangu ya hapo nyuma, mi naona ni kama I got married because people were now getting married. Naona unaoa kwa sababu mabeshti wako wanao, hutaki kuachwa nini?
Yeah, wanao. Nyuma.
Hutaki kuachwa nyuma. So I think na hiyo group pia nilikuwa nao, I found myself nimeoa na tukaanza life. Nakwambia life haikuwa rahisi. Life haikuwa rahisi. Sasa niko na msichana wenyewe.
Yeah, two young, young people.
Hata mind yako bado haijakuwa stable. That now you can say that now you are capable of taking care of somebody's daughter. Unajua kuna kitu
You are not even taking care of yourself properly now.
What a daughter? We mwenyewe you have not made any step yenye we mwenyewe unaweza sema at least now I cannot take care of myself. Sasa uko na ile capability ya kusimamisha msichana wenyewe. You see? So I got married in that state. Naona job ni ya car wash. Ukitoka na do most ni so 7 ama so 6.
Per day.
Uko na mama hapa hivyo. She is looking unto you and also she's also there. Hata kama anatoka anatafuta mambo mambili nini, mambo pia ya kusakasaka chapa mtaani. But you see, yeah, bado maisha inalemea tamaa. So I felt like ilikuwa ni burden kubwa and all that. But the fact that nilikuwa napenda udem, I had to push it. Because unajua hata kama tulikuwa tumeoana na mambo na pia pressure, but pale mbele I felt like nimeanza kuattach na huyu msichana. You see?
Yes.
So nilimpenda. Nilimpenda The fact that things were tough, but nilimpenda. The fact that things were not working out, but nilimpenda.
Love was there.
Love was there. Hiyo siwezi nikadeny. Mi nilikuwa napenda huyu mchi. Unacheki? Yeah, so it took us 3 months, then she was pregnant.
Okay.
Ana venye life ilinipeleka teke na bado ni mimi mwenyewe nilikimbiza syllabus.
Wewe ukioa uko na ile expectations, ile planning ati sijui after this and this time we can have children.
No.
Ni hivyo tu waki.
That is why nikikurudisha nyuma najaribu kusema like I got married because people were getting married and I also got married because of the peer pressure behind me and also got married because I wanted also to fit myself in that group of hey, wanaume tunaoa. You see? Yeah, so there was a certain kind of a force that was driving me. Sikuwa unajua kuna ile mwanaume anakanga age fulani anaona, ah, now this man is stable enough, at least unaweza, you can take care of somebody's daughter. Na kuna kitu mbaya kama manzee umeoa mdem and then now huyu dem anakuja kusumbuka kwako. It doesn't seem something good though. And then no one also, hakuna pia msee ana planingi ati sasa uchukue msichana wenyewe akuja kateseke. Naona, but si tunajipatanga kwa hiyo situation na huwezi jitoa hapo more so if now you have been bounded with love. Hata kama ilikuwa ni come we stay, lakini love ikishaingia mahali, nakwambia hiyo come we stay hautataka kusikia. All you want to see is to stay with that woman no matter what is happening. So that was my situation, you see? Then now the first born came. Sasa wacha nao first born akuje, mambo ikaanza sasa.
Was she working?
She was working. She was working at that time, and she pushed on juu alikuwa anafanya kwa salon. So she was also looking for money. Ruth si dem alikuwa nakaa home because ni dem amelelewa na life ngumu kiplani, eh? And then pia ni dem alikuwa anajituma. Yeah, alikuwa anajituma sana after hiyo kufanya course yake ya salonist and all that. Sasa hivyo tu wenye naona life ni kujikaza. And I thank God for her mpaka wa leo hujituma. Ni dem hajaipenda kukaa chini and all that. So long as ako na weapon fulani na hiyo weapon ni hapa kwa kucheza na vidole, she always do it to the level best. So she was a kind of a woman who used to look for every corner. Kama point A it makes sense, point B lazima it makes sense. Kama point 3 I work, point 4 must work. So you see the way she was, alikuwa anajituma. Even the whole time alikuwa anajituma and she pia alikuwa na save 1 2 3. So wakati nimelemewa huku alikuwa na come through. Wakati amelemewa huku alikuwa na come through. You see? But now that time Ruth pia alikuwa dem anajua God. Hiyo time mambo na Mungu hatukuwa tunasikizananga hata kidogo. I wasn't born again by that time. So a time at least alikuwa anapata time yake ya kuomba, anapata time pia ya kufocus na Mungu, and she used to pray a lot. Lakini sasa mimi hiyo time jamaa, mimi sherehe ilikuwa naacha dem kejani naenda kupiga sherehe. Ya, nilikuwa na tei, nilikuwa na wewe unajua mambo na sherehe. I don't want to express myself too much.
Vitu zote za sherehe.
Lakini unajua mambo zote za sherehe. Mimi haungenitoa kwa sherehe. You see? But even if haungenitoa kwa sherehe, but in as much hata kama life ilikuwa ngumu, but I used to try so hard to make things work in the house. Tulikuwa tunajaribu sisi wote. Unaona? Hakuna mse alikuwa analegeza. You see, if kama tuna opportunity ya kutafuta job ama ya kupiga job mahali, that one we were both doing it. You see? Hata kama ni ngumu, lakini there was a bit of wa urahisi kidogo. Hatungekosa kitu ya kudishi, rent bills and all that. You see, haikuwa ngumu kidogo. But nashukuru Mungu, hiyo level tulipita vizuri. Na one year later, after time mtoi kukuja pia, sasa hapo ndo maisha ikaanza kuwa ngumu. Because now you are, tuko watu kama watatu kwa nyumba. And like now as a father pia you also have to know that now kuna msichana wenyewe na kuna mtoto pia, a responsibility ni yako jamaa. Yeah, so mapressure zikaanza kuingia kwanza. You see, naona pia is not something right to depend on a woman money. Inakuanga aibu sana ukiona mwanamke anaingia kwa mfuko ili asimame na familia. But pia on the other side, haikwangi ni kupenda kwa mwanaume ama kwa jamaa ambaye ameoa Kutegemea bibi, unless there is something that is not working well on that man's hand, on that man's side.
Kutegemea bibi.
But now you see, kwa sababu kuna mapenzi, unapata sasa mama has to come through for the husband. You see, though hata kama watu nahisingi aibu za zingine, I used to feel aibu, naona ni ana struggle, yanaleta nini, 1 2 3 and all that in the house, and maybe zingine kule kwangu kume bounce. You accept, but bado inakujanga inakuuma. You see? So it was that kind of a scenario and all that. We struggled, we struggled, we are trying to balance every place to make things work and all that. Nikatoka hiyo job ya car wash, nika travel Eldoret, kafikia Eldoret maisha inakuwa rahisi. We moved later na yeye bado things zikakata kuwork, tukarudi tena nyumbani, zikakata kuwork. I came back to Kitengela.
Oh, hizi Kumove move, mna move tu na yeye.
We used to move together.
In search of greener pastures.
Yeah, unaona? But ndo nikienda Eldoret alinikanyanga, but akaambia, "Baba, mi Eldoret unaenda, mimi sioni kama mambo ya Mungu iko huko and sioni kama God atakufungulia njia huko, but you just try your luck." But to me, ungeniuliza mi nikakwambia usiende. You remember hiyo time Ruth alikuwa naomba. Ruth alikuwa dem anajua God, so most of the time she used to speak in I think under the revelation of na Mungu, naona. But sasa na mimi mwanaume, na mi ndo kichwa, na mi ndo kusema, na nasikia kuna mali naweza pata chapa, you let me go and try. So nikamwacha huku na mtoto akiwa myoung. I went there and all that, but haikufunguka. Yeah, so she came back, tukauza vitu zenye tukinua nazo, tukaenda nyom, tukatoka home tena tukarudi Tafom. Tukakaa Tafom, ndo sasa tukarudi Thika. Sasa mali shida ikikuwa sasa story yenye sasa mimi naweza sema life ilianza kuwa vile inafaa hapa Thika tena. Ujue nilikuwa Thika, nikatoka nikitafuta green pasture, nikatembea huko, nikaenda Eldoret, kutoka Eldoret nikarudi Kitengela, Kitengela ndo sasa nikarudi hapa.
Kai. Hizo mzururo zote.
I found myself in the first place I was. Yeah. Tunajaribu tu kutafuta hii njia ya green pasture inapatikana wapi. And tukiendelea hapo na life kidogo, I started changing. I started changing in a way by, I think pia ile life ilinipiga, niliona to the best thing is to seek Christ. In fact, niliokoka in that period whereby maisha ilikuwa imenifinya mahali manze. You see, sijui kama umefika mahali whereby things are not working on your side, eh? Kupata rent ni ngori. Hata wacha kupata rent, uko na deni ya rent, chakula kuna kwa nyumba, there is nothing in the house to touch. Ni wewe na yeye na mtoto na kama mattress tu kadogo tu mnalalia and gas and all that. So life ikaanza kunifinya to an extent whereby there is nothing that I could do about it. And you cannot say it was the will of God or Satan, but it was there. Unaona?
Yes.
So nikakuwa na lot of stress and I was also depressed in that moment. But sasa situations kama hizo zikicome through, what do you do? You be strong and you continue and you continue saying that Unasemanga hii kitu itakuja kupita.
Plus you are also a man, you need to be strong for this.
At the end of the day, there is no situation that is permanent. So I was encouraged with some of my friends and all that. Then my mom also, mamangu kwanza alini hiyo time wakati maisha ilikuwa ngumu sana, my mom was there for me. My dad was also there for me and some of my sisters and brothers. I may not speak everything, but they were there for me. Let me speak on that. Then pia mabeshte pia. But hiyo time ndo tulianza sasa kuvurugana kidogo na mama. Sasa tulikuwa tunavurugana aje? You see, pia even though tulikuwa na mtoto, sasa unajua nilienda, sasa unajua nimekuja kwanza tena life afresh. Nimerudi Thika afresh. So siko job, there is nothing that I'm doing. Natafuta mjengo, mjengo wa GP, natafuta job zote hakuna job inajaribu ku come through. Sijui kama umewahi tafuta kazi mpaka kutafuta kazi ikakuwa ni kazi.
Oh yeah. I know.
Unajua kuna ile unaenda kutafuta job, lakini sasa una hiyo act ya kutafuta kazi inakuwa sasa ndiyo kazi.
Kazi.
So it went for a long time, for almost 2 years. That situation.
You just looking for a place, but haipatikani.
Manze, haikuji. Unajaribu kuangalia hii side, kutembea kwa makampuni, kufanya nini, there is nothing that is working. But in that period of time, tulikuwa na Ruth bado, and she was very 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 Hard working hiyo time, na alikuwa anajaribu kupush all corners. Hiyo time tulikuwa tunakula na jina yake. Yeah, she was to bring food on the table kwa sababu hata akienda ashukane mahali yenye alikuwa anapata, alikuwa anaangalia familia. That is very true, it is a fact. I hate it when mtu anaweza kuja kusema ati sasa juu something happened, sasa unakuja kuharibia mtu jina ama unakuja kuongea kitu haifai juu ya life ya msee because of something that happened. That is not right. But it's also to appreciate somebody for the good work that she did, even if she's not there now. Lakini kuna kazi alifanya yenye hata Mungu aliweka sahihi. Kuna wakati alisimama na mimi. She was there, she stood by my side as bwana yake, unaona? So imagine that period of 2 years. Ni alikuwa anakuja na kaunga saa zingine, nakuja na kamboga yenye amepata kidogo. She used to sacrifice herself a lot. She used to sacrifice herself a lot. Yeah, saa zingine hiyo distance ya kwenda kushukana ni nini kubwa na amedhokoma maybe kidogo, so inabidi ana trek ili tu kule kejani, you see?
Yeah.
So kuna ka effort that 2 years she did it. She did a very big work. Yeah, alifanya kazi. Mi ni yule msee, and I thank God sasa nimeokoka. So that is why I want to speak something that is good and something that somebody can learn from it. But I cannot just say something that ile unawekelea mtu ama speaking things that are not making sense on somebody since juu alitoka ama unamwonea wivu and all that. But hiyo that period of 2 years I saluted her. Na bado namsalute mpaka wa leo. Alifanya kazi. Alisimama na mimi wakati hata marafiki wengine walinitoka. Alisimama na mimi ile siwezi jaribu kuongea, hata nikijaribu kuongea vibaya Mungu anaweza nichapa. She was there.
She was supportive, eh?
She was supportive. Naona kuangalia mzee na kuangalia mtoto haikuwa kazi rahisi. But even in that midst, sasa nikwambia mimi wa after kupata uokovu ndo sasa nikaanza sasa kupata life vizuri venye kuko. God used to come through for the rent. Hata kama nilikuwa na mabills, but God used to provide. Hivyo tu unatoka kidogo, unapata job kidogo, si ati nilikaa for that 2 years nimekaa kwa nyumba, but ile pia unatoka toka mzee kidogo, hakuna leo hiko, you see? But so rent na school fee by God's grace, hiyo ni Mungu alikuwa na provide through me. But now the harder work or the heavier part was on her, kwa sababu watu kukula na jinako usiku na mchana na jioni ni ngumu.
Ni ngumu.
So hadi ukiangalia hii kitu vizuri, she was the one that alikuwa loaded kabisa. Chai, nini, nini, mafuta ya kujipaka, 1 2 3 and all that. Mtoto akapa mtoto mdogo msichana. So hata kama nilikuwa nasema rent is coming through, school fees coming through and 1 2 3, but now ukiangalia ile part alikuwa anafanya, yeye ndiye alikuwa na loaded na mambo mingi. But thank God she never quitted in that time. Alisimama na nikashukuru Mungu na bado nashukuru Mungu, you see? But now things came to change. Things came to change wakati sasa nilipata job ya car wash. Nimejua hapa ndo sasa watu wengi wanaweza penda kusikia. Ndo ile story ya mademu anasemanga, ai, wanaume wakipatanga kazi wanabadilika. Yeah, that is very true. Wanaume wakipatanga kazi hubadilika. Lakini hamjai jua reason gani kwa nini wanaume wanabadilika. But there is one point.
Hata hatunanga time ya kujua reason.
Sasa kuna ka point fulani hapa hii talk nataka at least sasa watu wanielewe fiti. Kuna point hapa tuna maybe ladies and you don't understand men. Unaona sasa ile time nilikuwa siko job. Yeye ndiye alikuwa anasimama na familia. Ujue kuna tu vitu zingine I was supposed to do, but because sikuwa na kazi, they were stagnant. They were not moving. You see? And also number two, unapata hii time, even if she was there, my family is there. Pia walikuwa pale, pia walikuwa wananishikilia. My sister there, they used to throw something for me, even if it was not that much consistent, lakini si walikuwa wanashikilia. So the moment nilipata job, na nilipata job gani? Nilipata job ya car wash bado, nilikuwa pale Liquid Cash. So si nimerudi job. Si huyu dem amestruggle na mimi na amenishikilia. That is very true. Hatukukosana hapo. Very true. Kunishikilia, mapenzi ilikuwa, everything was well and we were very much okay. So hatukukosana kwa sababu sikuwa job ama tuku break up because of that reason. But now the moment niliingia kazi, shida ilikuwa hapo. Because the moment niliingia kazi, kitu ya kwanza tu nilifikiria Nyumbani niko na kasimba. Sasa kama uko na kasimba and uko na bibi, uko na mtoto, kitu ya kwanza tu iliring kwa mind yangu, nafaa kubadilisha hiyo simba.
Tengeneza.
Because now si ni bibi yangu. Sasa si tutaishi kwa nyumba matope for the rest of our life? It can't work that way. So nikasema the first thing, kwa sababu naye huyu mama amenishikilia sana, wacha nianze kusave. At least niangalie venye nyumbani kuna kwa kupoa, nimjenge nyumba fiti. That was my first point. Point number two, wazazi wamenishikilia sana. And the moment tumepata job, hata kama ni kidogo, kuna ile tunasemanga lazima urudishe mkono. Is it not true?
It's true.
Is it wrong ukirudisha mkono home?
No.
So wamekushikilia. Okay, as a man, ukipata kazi, si lazima pia ufanye ka project yako pale nyumbani kidogo? Is it wrong?
Yeah.
It is not wrong. But now nikiangalia now dimension ya mama ama venye alikuwa nafikiria that so long as na hivyo ndo, okay, not actually mama peke yake, but kuangalia ma ladies, eh? Dem ana expect ukipata job, the whole attention is on her. Of course she's very right, or she was very right, ama mademu wengi wanakuwaga right. Si nimekushikilia time hukuwa na job, si sasa si umepata, so all their expectation is like, "Buda, you have to also pay the price of my laboring on you, so I should be your number one." Is very true. Hakuna mtu anakatanga. Lakini sasa mwanaume, how will you separate yourself? Nijibu hapo. Mimi sijakata, you should be my first priority. Unasijui kama unanipata.
I get.
Nafaa nikushikilie, nafaa nikutreat, nafaa nikufanye kila kitu. Like you should be there on my court 100%. Unafaa kuwa wa kwanza kwa maisha yangu. Sijakata, lakini what about pia wale ambao wamenishikilia? Number two, tukiangalia maisha ya saa hii, as a man pia unafaa kuangalia kesho. Sijakataa sherehe, sijakataa kukutreat, sijakataa kukupeleka happy, but now at the end of 3 years, kwa hiyo mambo yote tumefanya nini?
Lazima muangalie kitu mnafanya, si kuishi tu hivyo.
Si kuishi tu hivyo hivyo.
You have a child, you future.
Exactly. Yeah, so mimi wakati nilipata job, mi akili yangu ilikuwa imeanza kupiga future. That's me. Na hivyo ndo hata yeye alikuwa najua. Nikaanza kusave at least tutoke kwa ile nyumba ya matope to at least tujenge something that you can be called a house. Number two, mzazi wako amekushikilia pia. Ukumbuke ni kuna mali nilikuwa nimesema hapo, hiyo time yote venye rent ilikuwa na come through, maybe ilikuwa natoka kwa mzazi for that period of time akikushikilia, si ndio? So wewe ni mtoto wake. Mambo saa zingine inakuanga ngumu, akikushikilia then upate job, hautarudisha mkono?
Utarudisha.
You have to, because hapo ndo pia mabaraka zetu ziutokea. You see? So misunderstanding ilianza kutoka hapo. Siku hizi nimeanza kuside na wazazi, nasikiza mama sana, nasikiza dad sana, nasikiza watu wa kwetu sana. You see, yeah, nimebadilika. You see, you see such kind of stories and all that. But now at the end of the day, what people pia mademu anafaa kujua ni ile the moment okay, si hata kama saisi niko na job. I thank God si niko na job yangu. Naenda ile ile time nataka na napiga job yangu fiti, and I thank God for that. Do you think my work is only to look after my wife?
No.
No. Is that no that hata I say hiyo reason kubwa. The first reason kwanza ni if sasa si niko na mama saa hii, nafaa kuangalia future yake ya saa hii ama future ya kesho?
Kesho.
Ya kesho. Ya leo tunasema ni asante na tunashukuru Mungu. But now, since now you have somebody that you love, Kesho kutakuwa aje?
What will happen tomorrow?
You have to build a foundation for tomorrow. You see? So hivyo ndivyo mimi nimeumbwa, and that is na hiyo ndio kitu ilikuwa imeleta shida sana, because maybe she was thinking like, msee venye alipata job, she not treating me, she not taking me out, she not making me happy, you see, she has now changed. Baada nasikiza, hapana. Mwanaume kuna nakwambianga saa zingine tunatokanga job unakuja kejani, nikikam kejani mi nataka peace yako, because mom wants this, dad wants this, we ndio firstborn, kuna vitu zingine lazima ufanye. Na bado hata nikwambie, mabeshte pia, kuna mabeshte wenye ulikuwa umenishikilia. So umepata job, eh? Unataka kuniambia unataka sahi sasa utatupa mbogi? Huwezi. Hao ndo majamaa wamesimama na mimi. So a man serves a lot in the community, not only looking after a wife and his family.
But again, you can't be there for everybody.
But again, you can also not be there for everybody. But lazima that strength is there. You want to show yourself that pia si ulikuwa umeshikiliwa na wewe sasa lazima ushikilia mwingine. So ilikuwa like Rubbing shoulder off kidogo, nini, nowadays umechange, kiburi imepanda. Hiyo inakuanga ni language ya madem. So that one hiyo tunakubali.
Umepata kapesa ukaanza kujiona sifai.
Exact, unaona vitu kama hizo, na si ati hiyo time maybe nilikuwa na cheat ama niko na mshii, unaona hata hiyo time ningekuwa na opportunity ya kucheat, ningecheat juu nilikuwa nafanya pale liquid cash. Liquid cash, watu wako, mademu wako. Then there is also one thing that I love nowadays. Mademu siku hizi wabembelezwi. In fact, they're looking for men. That's the true fact. You see? So actually na kama kuna dem siku cheat kwa life yangu ni Ruth. Because me I'm sijai cheat. Kusema kweli sijai cheat. Naweza flirt na madem ile umepata dem ni best yako, "Hi, hi, how are you, you good?" and all that, she be a friend of yours and that's it. But now taking an advantage over somebody and like you see one two three, no, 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 it has never been there. Juu ni dem nilikuwa napenda. Sijui kama unapata hii. Na hata mali anajua vizuri even if huyu msee maybe alikuwa anaangalia watu wa kwao, hapo ananiangalia poa, maybe in our own perspective, views and all that. But now to me naona ni kama to some extent she never understand herself properly, and also to some extent she never also sat down and also organized herself in a proper way whereby anafaa kujua this and this, this, this is not making sense or this is making sense. But now to me nikiangalia side yangu, mali naweza ona ama mali naweza sema nilimkosea ni ile wakati nilipata job, brain yangu ilipanuka at once. Kupanuka aje? Nikaangalia life ya kesho. So si kuangalia, unajua umeikosa kazi to an extent, ukipata job kitu ya kwanza unakumbuka si hata ya kesho, ama unaanza kupiga kai, manze sijajenga home, let me try to do that. Manze, hey, kuna ka project nafaa kupiga. You have learned a hard lesson through kusota to an extent. Ukipata hata kama ni shilingi 5, I'm telling you unaweza save 4 bob na 1 bob ndio kule. So that was my view, and hata kama kelele ilikuwa, but there was saving. Na hiyo job ya car wash, I used to work hard and I used to save, you see? And also on the other point, she was also trying. Hata baada, hata naona hata bado nikiwa hapo hivyo bado job ya car wash, she was also providing. Hata kama tulikuwa na 1 2 3 misbalance in the house, but alikuwa na provide. Alikuwa na provide kwa njia gani? The moment nilipata job, ujue keja ilikuwa vacant. Vacant ni kusema nini? Ni kama mattress tu na ka gas tu and that's it, there is nothing in the house, na tulikuwa na mkidi. So the moment nilipata tu job hivi, nikafikira the first thing, manze, si mtu anatafuta hata kani kabed, si mtu anatafuta ka mattress, si mtu anatafuta at least kaka screen kidogo and all. At least you try to balance yourself whereby hata mtu yako comfortable, hata kuwa anashinda kwa majirani kuwatch TV. So I'm a man na napiga job car wash and I'm looking into this, and I thank God at that moment alikuwa ananielewa. She used to pop in and all that. Nilikuwa namwambia, "Mama, wacha tusave TV, mama, acha tu buy cover." And you see alikuwa anaingia box and all that. You see? But now I don't know what happened because tulikuwa tuna vibe. Hakukuwa na ubaya. Tulikuwa tuna vibe, but in the midst of struggling and all, but she was there. Unaona? Hapo siwezi sema mambo na nini. Ruth hakuwahi kazia chapaa juu nini, sasa sijatoa nini. Hata kama niko mbali anakuja, napata amepika and all that. Unaona? So we pushed on and things went so roughly kidogo and ikafika point mali sasa I don't know, I actually can't understand kwa nini sasa all of a sudden she decided just to be a bit rough, to be a bit, you see, unaona kuna tu zile tu red flag unaonanga kwa dem, you see, and some other red flags, yeah, okay, nilizicheki, but nile like I was not that much keen about them. You see? Because kuna kitu alikuja kuniambia, kaambia, "Unajua ni aje, mi siku moja nitakuacha na sitakuacha kama una kazi." Sikia language. Nitakuacha kama uko na kazi, ndio usiseme nilikuacha kama una ka Aya.
At your weakest.
Ehe, unacheki? But you see now walikuwa nasema nganganganga hivi, unaambia mtu kesho, kesho kutwa and all that. But you now as a man unaona, ah, oh, dem tu maybe tu anaongea tu hivi tu hivi, nini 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 nini. I never took that much. Hivyo wenye unaangalia msee and all that. Lakini sasa Hii term ilikuja kuniingia vizuri na sikusikia fiti and all that. And ilikuwa hiyo time pia nilikuwa na marafiki. Mi ni msee, mi nimeumbwa kuongea. Mi am a man who knows how to make friends.
Talkative
Hivyo ndo mi nimeumbwa. Mi nimeumbwa kuongea na watu. Mi si mtu wa kunyamaza. Na hiyo pia kuongea na watu ndio in fact unaona hiyo kuongea kwangu na wasee nimefanya leo hii naweza sema at least God amenifikisha mahali. Hivyo kuongea na watu, you be close to people, you don't hivyo venye, yani mimi si mtu wa kudharau mtu ama kubeba watu ndogo. Mi natakanga na fall under one feathers with people. Mi nataka tu kubonda na wasee. So wakati nilikuwa pale Liquid Cash, I had very many friends, macustomers wangu, unaona, you see, and all that. So pia mabeshte ni mabeshte, you see?
Yes.
Yeah, na kama I also found some other girls there. Nilikuwa naoshia gari and unapata mtu anakwambia, "Ni aje, ni aje, si kesho arauka kesho asubuhi, wewe kuja nioshie gari." Si ni dem amepiga simu? Ah, okay, kani dem hautachukua simu kwa sababu sasa umeoa? Si unachukua simu, si huyu mama amekuita job. So I was in that kind of scenario, ama carpet ama all that, because ukifanya car wash unafanya vacuum cleaning, carpet cleaning, car cleaning and all that. Na hiyo time nilikuwa najua kuendesha gari. So I used to receive more phone calls, sana sana mambo na mademu. You see? Uchi kesho naamka saa ngapi, hivyo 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 and all that, and at the end of the day lazima tutafute chakula. So maybe in the process of that big communication and all that, and pia I think, not actually I think, but let me speak it now from the point of reality. Unajua sasa huku ni Kiganjo, mali nafanya job ni wapi? Ni section 2 na ni tao. So ile vibe ya utao pia lazima tu ninge vibe na watu more so madem, na kuvibe na dem that knows me that you're cheating on somebody. But since that, mi kwanza nikishajua, because they were my best customer and all that. Sasa zingine mtu anakupigia simu saying hi, please 5 minutes, telling stories and all that. Pia nakapatana mabeshti huko, so vibe ya tao ikakuwa a bit flexible kushinda vibe ya Kiganjo. Because sikuwa nakanga sasa Kiganjo unatoka huku saa 12, unarudi saa 4 usiku, so where do you spend your time?
Ni kurudi kulala.
Exactly. So mabeshte wangu wote wakakuwa wapi?
Huko. Huko tao.
Watao, unaona? Yeah. So I think hiyo kuvibe na watu pia ilianza kumbo, because kuna dem beshte yangu pia.
Ama she felt you are not now there, you are not present there.
Yeah.
You uko off kidogo.
I think kwa sababu kuna dem alinipigianga simu and alikuwa na lot of challenges in her life. So na alikuwa rafiki yangu, alikuwa analeteanga gari naosha. And she was married somewhere and something happened that was not, so alikuwa na undergo depression and all that. So udem alinipigianga day moja. Udem kunipigia day moja, we talked for almost one hour. Manao lazima nikatoka nje. Naona unajua sasa zile manyumba ni single, so ukiongea zingine hata jirani anaweza sikia. Ama pia hata ukitoka nje hapo kwa corridor, unajua venye masingle ziuka. Maana the best point ama either outside ama inside. But now some other talks, hata kama mwana unapiganga some other talks over the phone call ametoka nje, haimaanishi msee ana cheat. Maybe he's working on something that is maybe siku moja itakuja kuinua familia. Because mi kama kuna kitu mimi najua na Mungu anajua, mi sikuwahi cheat Ruth. Hata kwa hiyo mambo yote, kupiga job zangu zote, hata kufanya huko job zao tao nini nini, I'd never done that. That God is my witness. I used to do what a man has supposed to do in the house, to provide na kujikaza na niangalie maisha yao ya siku ingine. That was my deal and that was my agenda with them.
And at what point now ana feel ako fed up na wewe?
Sasa hii ilikuwa ni shida ya alikuwa naona naegemea upande ya nyumbani kwetu kumliko.
Oh.
Kuna kapain pia kalikuja aliona ni kama like I'm not the right person. You see? Because I'm not providing fully, fully, I mean fully. Unaona? Na the reason as to why, and I can also agree on that, because why I was not providing fully is because Projects ni most.
Projects.
Naona naangalia hapa keja, the basics needs hizo siku fail. Nilikuwa nafanya moja, mbili, tatu. Number two, I was also working on the project that the same same project ndio imenisimamisha leo. So hebu niambie, nilipata hiyo job na nikakosa kufikiria kwa hiyo project yangu ya leo yenye sahii ndo nanikulisha na nifanya kila kitu na and for now is a bit good, eh? Ningetumia hiyo pesa venye anataka ama venye alikuwa anataka kumpeleka out, nini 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 and all that. But it's good I used to, mi nilikuwa namwambia, kaambia mama, let's try if we can tuangalie life ya kesho venye itakuwa. Lakini kuna kale ka mentality alikuwa anasema like, wacha kufikiria kesho, maisha ni leo, kama si leo hakuna life ingine. Piga shughuli, you see. Na ilikuwa ni kale ka mentality ya kama slay queen pia, ni ile like, let's spend today, we don't know what about tomorrow. It's very true, hatujuangi ya kesho ni nini, but what if you wake up tomorrow and you find yourself you're still living?
So the problem now ilikuwa inakujia this now that hiyo I think alikuwa na feel ni kama kuna divided attention, maybe una on your side unafanya most of the things kwenu, lakini ye ufanyi na ye na she has stood by you.
Exactly. Exactly. That was the main point. But pia on the other side, I think what made us now hiyo stuff ika grow so strong na tukakuwa parted ni hivyo venye unasema. Na aliona ni kama hiyo time yote nimesimama na wewe, still I'm not number one in your life, still your mom, still your project, still your friends, your new vibes, you see. So why am I remaining behind, you see? Why not providing for me? Of course hapo pia naweza sema nilifail. I also failed to some extent. But now kwa nini nilifail? Sikufail kwa sababu ni kupenda kwangu. I failed because of the heavy burden that was on me. Unaona? Because I was thinking, not even actually was thinking, mi nilikuwa nataka juu nime hata job for long na hii nimepata kidogo, hata kama ni ya car wash. Sitaki kusema ati nataka nipate job ingine fiti kuliko hii ndo ni grow. Nataka ni grow na hii job. Unaona? So hiyo time project yenye nilikuwa nayo kwa akili yangu ni ile na mimi siku moja niweze kufungua bizi yangu, nianze kununua mashine zangu za, because hiyo job ya car wash iliniba. Job ya car wash iko na ganji. Usai dharau mtu akanafanya car wash. Msee ako na pesa. So lazima ningesave sana kwa sababu sitaki kurudi kwa ile umaskini, sitaki kurudi kusota. So lazima ufanye juu chini, hata kama juu hujuangi ya kesho. Unaweza vuta huko tena alafu urudie ile ile mambo yenye ilikuwa. So I had to stay strong and nasema kwa sahii wacha tu tuhangaike kidogo, because nilikuwa naendanga mpaka Sunday. Acha tu tupige hii job hata kama hali ni ngumu, but at the end of the story nataka nikuwe na kazi yangu. But now that was the deeper secret in my heart. Mi nilimwambia tu niko na but then that hiyo anajua, nilimwambia kuna ka projects nashughulikia yangu na ya mtoi na hata yake pia na yetu ya nyumbani. So as a man nilikuwa najaribu kukimbizana na life ili male nini life pia isikuje kunichapa hiyo design. But now she never understood. Yeah, aliona tu, understood tu in one point. Umse like unaona ile like mademu ako like kama uko na msee na kupeleke out akutreat, you see, and all that. Now that one is now becoming a very big case. Hiyo naye ni kweli.
Na at what point now does she leave or you leave? Wewe ndo una leave ama ni yeye ana leave?
Ebu rudia swali nini hiyo swali tena.
At what point sasa mnaachana because
Okay. Tuliendelea na hiyo struggle kidogo. But I thank God nilisimama na mentality moja. Nataka kumake a very big step in my life. Sitaki tena kurudi kwa ile poverty na macho. So hiyo nilisimama nayo hata kama maisha ilikuwa ngumu, yaba ilikuwa naona simpeleki out, simshuki, nini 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 nini. Mimi nilisema mimi sitaki kurudi kwa maskini tena, you see? So I was saving na nilikuwa na some good account, nilikuwa na kakado fulani kwa akaunti yangu, kwa sababu nilikuwa naona hii job ikikuja kuisha tena na niko kwa car wash na nikuwe natumia hii pesa wana, sioni kama nitapata opportunity ingine fiti. So if God can allow me to save, hacha ni save, hata kama kelele itakuwa kwa nyumba, hata kama mambo itakuwa, hata kama whatever the case is coming, but let me save.
Haki ya Mungu nilisave. Nilisave, nilisave na nilikuwa namwambia daily, cheki mama hivi, kuna ka project na workia on. You see? Tusiangalia leo, acha tuangalia kesho, lakini ye mentality ni tu kitu umesema, umenitenga, you're not now nowadays making sense, huu ni watu wa kwenyu, unasikiza huu, you see nini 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 nini, such kind of things. Unaona? But I thank God, I really thank God kwa sababu sikuwacha ku grow up in mind, sikuwacha kutafuta pesa, na I was never moved with her own intention. Hiyo sikutoka, sikuwacha kusave kwa sababu story yake. Sikuwacha kufikiria project inakuja kunisimamisha kwa sababu mambo yake. I pushed on. I pushed on and like even in the point that now she was now leaving, we rub shoulder kidogo and all that, and now one day, one time nikitoka job nilipata ametoka.
Ati ametoka?
Mi nilitoka job nikapata ametoka.
Amebeba kila kitu?
Ah, no, hatukuwa na Okay, vitu zenye zilikuwa zenye za maana hiyo time, yeah.
As in vitu zake. As in alibeba manguo.
Yeah, alibeba vitu zenye zilikuwa kwa nyumba. Alibeba. Mi nilibakia tu hapo na kama mattress kadogo na ka Bluetooth fulani hapo, mi husikiza ngoma na manguo zangu, period. The rest of the thing, magas nini hizo naye zilienda. Manao hakuama mbali na mimi, alihama tu karibu. You see? Manao nikakaa siku 2, siku 3, siku 4, sikumfuatilia. But now after that period of time I started now looking for her. Nikaanza sasa kumfuatilia. In fact hapo sasa maisha ilianza kuwa ngumu after sasa udem akishatoka. Because ukumbuke hata kama nilikuwa naangalia mambo zingine, but nilikuwa nampenda. Hata kama mambo ilikuwa mzito, but nilikuwa nampenda. Yeah. But as a man pia kuna vitu zingine you don't need to expose your woman in everything. My projects and all that nini nini. We thank God for everything juu nilikuwa namwambianga, but sasa sikumwambianga venye kuko. But hata kama sikumwambia, nilikuwa najua hii kitu siku moja itakuja kunisaidia. And that's the fact. Hiyo ndio kitu sasa inanisimamisha. I'm not struggling with life yenye tulikuwa naye. I've made a point, hata kama they are not there in my life, but the Everest talking today is totally different with the Everest yenye ilikuwa 2 years ago. You see? So ningemsikiza hiyo time, I think life ingekuwa rahisi, because the moment tu after Ruth divorced with me, she walked away na akatafuta keja yake na akakaa, and she was there very comfortable na anafanya job yake. Nilijaribu kumrudisha tena kwa life yangu, you see?
Akakataa.
And akaniambia, "Nitakupea 3 months, let me stay there, let me relax, I'll come back." Sio ndio language yake, lakini juu ni mtu napenda, will you stay there in the house waiting for somebody to come for the next 3 months?
No.
No, you see, kuna ile ka struggle, lazima si dem ni kubembelezwa. I did my level best.
She didn't come.
She didn't come.
What?
Because it was also through anger, bado ile makasiriko, bado nasikia things are not well and na unajaribu kubembeleza mtu, she's not trying to cope with your vibe and all that. So ilifika mahali ni kama sasa si kurudiana tunataka, sasa ni vita. Have you ever come in that situation whereby mnaanza kuchukiana, mnaanza kosa kutambuana, sasa ni enmity is now coming in? But even though enmity was there, but mimi my aim was that ningependa siku moja Ruth afanye nini?
Arudi.
Arudi.
Up to date.
That was my view.
That you wish that time.
One year ago. You see, tuko 2026. Yeah, hii kitu ilihappen 2024 mwezi wa 9. In fact hapo ndo Ruth alitokaga. So I struggled with her for almost 8 months.
She didn't want to come back.
She never wanted to come.
Okay. As a man now, you find yourself in a situation where your best is not good enough. Someone just decides to leave because perhaps they feel you are not the best, you are not doing your best, but according to you, you feel you are trying your best. And right now, at a time where watu wana give up so much on their relationships, on their marriages, whereby Like in these instances where unapata someone wakes up and kills his entire family, including watoto. That is someone who has been through hell, but they have not nobody to talk to. They have nobody to advise them. When it comes to hardship ya relationship, umeiona. You've seen yourself trying where someone doesn't feel like you are trying. What is your message now to young men who are in marriages?
Okay, my message is that kuna msee alinipeanga kitu akaniambia mwanamke akishatoka kwako ameenda, achana udem. Usijaribu kufikiria kumrudisha. And when she comes in there, either two things work. You either kill her or she kills you. And that is the fact. Hiyo ni ukweli.
So if it's not working,
You just dem akitoka, kitu nimekam kulearn na hivyo ndo kuko na ndo maana watu wanaoana siku hizi, because I believe if Ruth angerudi kwa life yangu, sikudanganyi, ningemuua.
any of you.
I could have killed that lady. Yeah, that's the fact.
So if it's not working, Either of you can walk away.
That's the truth. See? Yeah. So I thank God hakukuja kwa life yangu, because maybe tungekaa siku 2, siku 3 ama miezi 6, then one of us, juu pia alikuwa kichwa mang'aa na bado najua ni kichwa mang'aa. Yeah. So that's the fact that I know. So venye huyu jamaa aliniambia, buda, kitu moja mimi nitakwambia, because stress ilinipiga, depression ilinipiga. I came to a point whereby I could not understand myself better. You see, stress whereby ukipata kila mtu unataka kuambia ile shida yenye uko nayo, pain, crying and all that, nini nini and all that. So pia in that scenario unaweza pata pia umebembeleza mtu for so long, unaanza kumkosea heshima because unajua uko na ile burden ya mauchungu, so you want to speak anything concerning the person that has just left because of you, unataka kutoa hiyo uzito. So in that part of that season pia unapata, bro, hata kama we pia, you see, kuna mambo mingi uliongelea kuhusu dem juu alitoka pia ikuwa mazuri sana, but now it was in the process of delivering stress from you, or like you want to get rid of that situation. So the best way is to talk about it. Na in that process unapata unakosea mwingine. But now the point is that kitu ilini hit pia hapo hivo na nikakam kulearn that dem akitoka kwa life yako,
Ametoka.
Wacha kutoka, akienda usirudishe dem kwa life yako.
Alright.
That's the fact. Hata kama ulikuwa umependana kiasi gani, you just make a step and move on. Yeah, kubali tu kuachwa, kubali tu kuenda. Umeachwa, umeachwa. At the end of the day you also need to look for another girl. Women are there, beautiful, warembo. So mi ile kitu mi naweza ambia mse, ukiachwa leo ama uachwe kesho, Achika, heal hiyo time, we pata upone.
Achika.
After kupona, we tafuta dem. We just make sure your life is moving so peacefully. That's the fact. Hii mambo na kurudisha watu, watu wanachomana na maasidi huko, watu wanadungana mavisu because anaweza kwambia maybe nini nini, mmerudiana, kumbe msee anataka ku revenge. Upate kesho yake amekunyonga hapo hivyo, utafanya nini? Akitoka kwa life yako, wewe fanya nini? Roho safi, don't even struggle, because the more you want to struggle, the more you are killing yourself. And that now inakuja kwa wanaume. Unaona, the more dem ametoka, unajaribu kumfuatilia, yeye ako poa, yeye ako fiti, yeye ana shughuli zako, unaona unashinda ukimfuatilia na wewe unaumia. So the best thing is we mwanaume, we tulia, Live na utulie, na Mungu atakupea wako.
Live.
If you are a Christian and you still believe in God, Mungu atakupea wako. Hiyo ndio kitu ya kwanza nililearn. Namba kitu pia nililearn is that it's not easy to move on. Nasikianga wasee wanasemanga, "Hey, manze umeachwa, we move on nini?" Hatujakataa ku move on. Hata mademu anakuanga hapo hivyo pia.
But ni Process.
But ni process. Huwezi achwa leo na una move on kesho.
move on Kesho.
I'm telling you, you're not moving on. In fact, ndo unajiumiza zaidi. Take some time, relax, tulia. You can have friends. Hata kama ni mademu, unaweza kuwa na mabeshte wako. But now that act of moving on, of getting unapatana na dem fulani, sasa tena mnaanza hiyo shughuli after one week, then no, that's not moving on. That is hata ndio utaona in fact you are trying to heal from the other person. Hautampenda kwa sababu ile original love, lakini unapona na mtu, unatumia mtu kama painkiller ama unatumia mtu kama dawa, you see? So to me, I never siku run kwa relationship, though nilikuwa na madem beshte wangu sana wengi. They used to come and comfort me over it's well, it's okay, it will be fine and all that you need.
But sasa pia kama kuna kitu niliona niliface sana ni ile ulikuwa umezoea kukaa na watu, hata kama kulikuwa na kelele, and then all of a sudden now you start your lonely life. Kukaa peke yako sio rahisi. It's not easy. It's not easy to stay alone in the house na ulikuwa umezoea kukaa na watu. So that loneliness nimekam pia kujua pia ni hiyo ni ugonjwa ingine tena mbaya.
All right, your last message as we even conclude.
Yeah, so my last message is that mi naweza ambia tu majamaa hapo nje is relationship za siku hizi naye inasemekana ni toxic and all that, but now let's not rush into relationship. Tusikuwa tunakimbia sana kwa mapenzi. Yeah, that's the best thing that I can say. Tusikuwe tunakimbia na mtu akikuacha, don't continue banging her every time ama kumwongelelea vibaya ama kumfatanisha na maneno ama hivyo you want to talk ill about somebody. That's not right. Yeah.
You just let them.
You, si mtu ameenda, wachane tu mtu aende tu pole pole. Because hivyo kumfuata na maneno, kuongea mabaya juu ya maisha yake, hata thing that does not even exist, it is not actually well. Ameenda, wewe wachana na mtu aende, wewe anza na shughuli yako, Mungu atakuonekania. As simple as that.
All right.
That's my message. Yes.
So thank you for speaking to us. And it's really encouraging kusikia someone. Unajua, there are people, most of the people, let me tell you, hata wanauana, they don't uana ati overnight. Hiyo ni kitu, something has been happening and perhaps huyu mtu ako fed up na ajui a way to live. The best with, kuna mtu amini in walking away. Kuna mtu aamini in defeat. Like as a man, you feel that walking away is weakness, walking away is being less of a man. But now, to me, walking away is maturity. Walking away is being a responsible person. So thank you so much for speaking to us. Sina mambo mingi ya kusema. I know we will meet somewhere again. Yes, so thank you so much, na ubarikiwe.
Okay. I wanted to add something on top, but it's okay.
You can add.
Oh, I can add, eh? Kitu iliniuma sana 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 sana, na hiyo sitawahi sahau, but for now naweza isahau. The last conversation with me and Ruth, kitu iliniumiza sana ni ile alikuja kuniambia that you never find
someone like her.
Someone like her.
Hawezi utapata someone like her aje? Huyo ni yeye.
Susutulie. Aliniambia utaipata dem mrembo kama mimi,
Haya.
hautaipata dem mzuri kama mimi.
Kuna meme niliona ikisema.
Then baadaye akakuja kuniambia, that was, no, hiyo ilikuwa ni conversation nyingine, and then sasa ndo tukuje tupatane naye kwa gate yake akitoka job. Akaniambia, I think she also blessed me. Aliniambia, "Everest, mi sitarudi kwa life yako. Naomba utafute msichana mrembo kuniliko, msichana mslay queen ambaye pia ako amepitisha ligi yangu kidogo, msichana ambaye anaweza sikizana na wazazi wako, anaweza sikizana na mama yako, kwa sababu mimi siwezi. Msichana ambaye like okay, alijiona to some extent, akaona ni kama siwezi pata msichana ambaye ana fit kwa kiatu yake. That was she told me. And akaniambia tu, naomba tu upate msichana ambaye ni like aliona ni kama, Everest, you cannot go ahead and get a better woman like me. Yeah. Hivyo, na wakati aliniambia hivyo nikasema, okay, naye Mungu pia umesikia na tumesikia na wewe. That was the worst thing that aliniambia na nasikianga iliniuma for a period of time.
But iliuma na you are over it. Gone. Gone, anaendelea kushikilia.
Zaidi. But I thank God because the one now is not easy. Niko na msichana mrembo. Ah, mrembo vizuri kumliko. That's a true fact. Na hiyo ni kiburi yangu hiyo, na gai nini hiyo, naweza sema nilikuwa nimejaa kiburi. Na beshi yangu aliniambia kitu moja, if a woman goes, make sure kama replacement lazima.
Replacement ni
Mimi siwezi mi na hiyo kama hata kama ni kiburi ya wanaume, mimi niko katika hiyo kiburi ya wanaume, eh?
Si ni uliniambia vizuri ati utapata dem nini? The one I have right now.
Angalie replacement anachoka.
Ai, exactly. So the replacement that I have right now. Nataka unisikize vizuri. Na hata mali atakuwa atasikiza. Ni mali bana. Ni mali, ni mali. Ni mali na and the fact that she also knows that. Yeah, so iliniuma naye God aka prove wrong that. Hey, we, si ati ni wewe mrembo peke yako, kuna wasichana warembo huku.
Ni wengi hapa.
Ni wengi proper, very hard working kukuliko. Yeah, so I also thank God for that. And now I'm also not single. Na nimeoa. Na I'm glad and I'm very happy. And we are staying so happily. Na nashukuru Mungu. Everest wa leo, sahi at least, si ati at least, niko na job yangu. I'm self-employed. Na step yenye nimepiga, singe save ile wakati, sahi singekuwa mahali nimefika. Ai, singekuwa. Thank God now I'm self-employed person. Nashukuru Mungu zaidi. Na replacement haiwezi fika hata nusu. That's it. Hiyo ndio kiburi yangu.
Sawa. Hiyo ndio kiburi yako.
Hiyo ndio kiburi yangu.
At a time where people are becoming ruthless, people are be doing anything, you just wake up today and unapata this family walimalizana, kuna mwingine amechoma the entire family, kuna mwingine they just, yani vitu strange zinafanyika. It's good to hear from a man who now encourages you to walk away. If it's not working, as a woman, as a man, walk away. It doesn't make you lesser of a man, lesser of a woman by walking away. To me, walking away is being responsible. Walking away is maturity. So if it's not okay, if a talk is not enough, mumeongea na mtu wako bado hampatani, hamuelewani, then just go wherever you are going. God, mtu mwingine nilimwambia, "You walk away, maybe kuna mtu mwingine mzuri huko nje." Akaniuliza, "Wazuri ni wagani?" But I believe kila kitu na time yake. So thank you so much for watching and see you in the next video.